Mimi naitwa Ali Idi Isa, ni mwalimu kutoka Chuo cha Ufundi Stadi na Huduma Dar es Salaam, nafundisha fani ya maabara. Fani hii inatolewa kwa upande wa VETA. Upande wa VETA tuna vyuo vinne. Tuna chuo cha VETA Dar es Salaam, chuo cha VETA Pwani, chuo cha VETA Mtwara pamoja na chuo cha VETA Manyara. Mafunzo haya yanatolewa kwa muundo miwili. Tuna short course ama kozi fupi na tuna long course au kozi ndefu. Na kozi fupi inachukua takriban miezi 4 mpaka 6, lakini kozi ndefu ni miaka 2 mpaka 3. Na ada kwa mwanafunzi wa kozi ndefu shilingi 60,000 tu ya Kitanzania. Kwa kozi fupi ni 300,000 mpaka 600,000. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania kuja kujifunza na kuona namna gani watapata mafunzo mbalimbali katika fani ili waweze kujikwamua kimaisha, hasa ukiangalia kwamba tuna changamoto kubwa ya ajira hapa nchini kwa vijana wengi wanaomaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo tuna fursa nzuri za kuweza kuwapa mafunzo vijana hawa ambao wanamaliza vyuo vikuu kwa ajili ya kuwa na fani ili waweze kujikimu wao kimaisha bila kutegemea ajira kutoka sehemu fulani, wakaweza kujiajiri wao wenyewe.
Vigezo vipoje kwa mtu ambaye anahitaji kujiunga kwenye VETA yenu? Labda elimu inabidi awe na elimu kiasi gani?
Sisi VETA tuna vigezo tofauti tofauti. Tuna fani ambazo ni lazima mwanafunzi awe amehitimu kidato cha nne na kuendelea. Kwa kidato cha nne na waliomaliza kidato cha sita, kuna fani zao ambao wanakuja wanaweza kujiunga. Lakini pia tuna fani ambazo hata mwanafunzi ambaye amemaliza darasa la saba anaweza akaja kujifunza. Mfano fani ambazo mwanafunzi akimaliza darasa la saba anaweza kujifunza ni fani labda za useremala, za ushonaji, fani za ujenzi na fani zingine kama hizo. Lakini kwa wanafunzi kwa wale ambao wanahitaji kujifunza masomo kama ya umeme, umeme wa majumbani, umeme wa viwandani, umeme wa magari, fani mbalimbali za kama maabara na fani zingine, huku tunahitaji sasa wanafunzi ambao wamehitimu kidato cha nne na kuendelea.
Ukisema kwamba waliohitimu kidato cha nne labda wao wamepata ufaulu wa vipi? Yani labda D2, D3, D4, tufafanulie hapo.
Aliyehitimu kidato cha nne tunahitaji angalau awe na cheti cha form 4. Ama kile ambacho kinaonyesha kwamba amefaulu masomo mawili matatu na kuendelea. Isipokuwa sio yule ambaye amefeli kabisa. Tunataka mtu ambaye amefika form 4 lakini ana cheti ambacho kinamuonyesha kwamba amefaulu at least kwa D2 na zaidi.
Neno la mwisho wananchi labda wanaokuangalia kuhusiana na kampuni yenu ya VETA hii.
Mamlaka hii ya VETA inawakaribisha Watanzania wote kuja kutembelea haya maonyesho hapa kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere, lakini vile vile tunatoa rai kwa Tanzania waweze kuwaleta vijana wengi ili waweze kupata ujuzi, lakini vile kwa wale ambao wanakuwa na mahitaji maalum tuna elimu jumuishi, kwa maana kwamba wale ambao wanakuwa na ulemavu wa aina yoyote pia tunawapokea ili kusudi kuweza kuwasaidia na wao sasa wasikae nyuma, waweze kujikimu kimaisha kutokana na fani ambazo watafundishwa na kuelekezwa namna gani ya kuzifanya pale ambapo watakuwa wamemaliza. Naitwa Mwalimu Ali, natoka VETA Dar es Salaam, nafundisha fani ya maabara.
Asante.